Assalamu alaikum, hello everyone, karibuni AZIZA'S KITCHEN. Leo nimewaletea maandalizi ya donuts rahisi, haraka sana na ni tamu sana. Nina unga vikombe vitatu, nina maziwa sorry, kikombe kimoja vuguvugu, nina sukari ya third cup, nina vijiko viwili vya chai ya hamira, nina mayai moja room temperature, nina melted butter vijiko vinne. Sasa nitaanza kuweka maziwa kwenye tray, alafu nitaweka sukari, mafuta na mayai, kisha nitachanganya vizuri. Now nitaweka dry ingredients, unga na hamira, alafu nitachanganya vizuri. Okay. Sasa nitaendelea kuikanda hapa chini. Make sure unapoikandia unga ni safi sana. Nitaikanda mpaka isiwe sticky. Unga imekuwa tayari, unaona na stick. Nitaweka mafuta hapo, kisha nitaweka unga, nyunyizia mafuta juu, alafu nitafunika ufure, kisha tutaendelea. Nikishaeka hapa nitafunika ufure, alafu nitaendelea. So unga iko tayari, nitaweka alafu niitandaze. Unaweza pia ukasukuma, si lazima utandaze hivi. Utasukuma kidogo tu. Sasa nitakata, nitatumia kikombe. Natumia vitu ambavyo kila mtu anaweza kapata kwa urahisi. Sasa nitatumia kikombe na finiko ya chupa. Nitaanza kukata.
Unaweza ukatumia kikombe kikubwa zaidi ya hii tunachotumia kama unataka donuts kubwa kubwa. Pia unaweza ukatumia kikombe kidogo zaidi kama unataka. It depends na size ambayo unataka wewe. So hii nitatumia tutoboa katikati hivyo. Nitafanya hivyo mpaka nimalize. Nimemaliza kukata donuts zangu na mafuta nimeshaweka huko tayari. So nitaanza kuchoma. Rangi iko tayari. Ukipika donuts hakikisha donuts zangu ziko tayari. Kwa hiyo nitazidecorate. Kwa kudecorate niko na chocolate nimemelt, niko na thick cream. Thick cream nimetumia thick cream hii. Alafu niko na hizo. Kwa hiyo sasa nitaweka donut hapa. Kwa kudecorate mimi nimetumia chocolate, nimetumia, unaweza kutumia kitu yote unapenda. Mimi nimetumia vitu vingi na sio lazima pia, kama unapenda tu. Asanteni sana, natumai mtapenda video hii na mtajaribu. Please msisahau kusubscribe, kucomment na mshare na marafiki.